Ya hizi ni update mbalimbali za kimichezo. Jana AHMED ALLY alisema iwapo watamsajili namba 9 wa Young Africans basi akija Simba atavalishwa jezi tofauti na nambari 9. Leo ameamka na kusema kuwa naona mnafurahia taarifa za kuondoka kwa Jean Othos Baleke. Ni wataarifu tu, Baleke atarejea hivi punde mara baada ya kupata hati mpya ya kusafiria passport na atajiunga na timu Uturuki kwa pre-season. Lakini niwaambie tu kama tukiamua kumuondoa Jean Baleke, nyie ndiyo mtaathirika zaidi, maana tutamchukua huyo mkongo mwenzie aje kuziba nafasi yake. Sasa jukumu lenu ni kumwombea dua Baleke apate pasipoti yake mapema arudi kazini, la sivyo akiondoka Baleke tunakuja kumwondoa huyo mkongamani mwenzie. Ni afisa habari wa klabu ya Simba AHMED ALLY akisema kwamba iwapo Jean Othos Baleke ataondoka kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport, basi ni jukumu la Young Africans kumwombea ili aweze kurejea, la sivyo watakwenda kumng'oa Fiston Kalala Mayele kwenye kikosi cha wananchi na kumshusha kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport ikiwa Jean Othos Baleke ataondoka. Hivyo mashabiki, wanachama, wapenzi wa klabu ya Young Africans wanayo kazi ya kumpigia dua ili Fiston Mayele asiondoke kwenye kikosi chao na ili apate pasipoti Jean Othos Baleke aweze kurejea kazini kama anavyodai afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba AHMED ALLY. Jana alisema wakimsajili Fiston Mayele atavalishwa jezi namba tofauti na nambari 9, na leo ameamka na kuthibitisha kwa mara nyingine tena kwamba iwapo asipomwombea Jean Othos Baleke apate passport card ya kumpa ruhusa ya kuingia Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya pre-season, basi wanakwenda kumwondoa mkongomani mwenzie Fiston Kalala Mayele kwenye kikosi cha Young Africans. Je, nini maoni yako?